Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni Muislamu na wale ambao sio Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia sisi wanadamu neema ambazo ni nyingi, na hizi neema pindi mwanadamu anapokataa kuzitumia vile Allah anavyotaka, mwisho anapata shida. Na miongoni mwa hizi neema ni neema ya amani. Amani ndiyo rasilimali yako wewe na mimi. Amani ndiyo kila kitu katika maisha yetu. Pasina amani maisha yetu hatakuwa sawa. Kukiwa na amani, kutakuwa na movement ya mtu kutoka hapa hadi kwenda pale pengine. Kama ni kusoma, watoto watasoma. Kama ni maendeleo ya nchi ama ya kijiji yataendelea kwa sababu ya amani. Kama ni amani inapatikana, kila kitu ambacho kwamba wewe unataka kitapatikana. Kwa hivyo mimi ombi langu na wewe ambao unanisikiza, tuweke amani, iwe ni Mtanzania, iwe ni Mkenya, iwe ni Mburundi, iwe ni nani, amani ni kitu muhimu sana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa mfano katika Qur'an, mfano ambao kwamba kijiji ambacho kilikuwa na amani ama nchi ambayo kwamba ilikuwa na amani, mwishowe ikawa ni kukanusha amani, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaipatia mtihani, mtihani wa shida, mtihani wa njaa, mtihani wa kila aina, kwa sababu ya kukataa neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an katika Suratul Nahl aya ya 112, wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami llah faadhaqahu Allahu libasa al-ju'i wal khawfi bima kanu yasnaun. Kwa hiyo basi wewe chagua amani uishi vizuri, ama chagua misukosuko uishi kwenye miti kama ndege. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.